Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo hii tumekuja tena na mwendelezo wa somo letu la maajabu ya saa na kazi zake. Tulishaeleza siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo tunamaliza siku ya Ijumaa. Tulieleza kwamba Jumapili kwa Kiarabu ni nini, Jumatatu kwa Kiarabu ni nini, Jumanne kwa Kiarabu ni nini, mpaka Ijumaa kwa Kiarabu ni nini. Kwamba shamsi, qamari, mirihi, utwaridi, mushtara, dhuhura. Kwa hiyo ukizungumzia haya maneno umezungumzia Jumapili mpaka Ijumaa. Lakini leo tunadili na Zohari. Ina maana Zohari ni saa ya Jumamosi, ina maana ni siku ya Jumamosi. Mtu akikwambia ni Zohari, asili yake ni Jumamosi. Kwa hiyo saa 1 asubuhi maana yake ni Zohari. Saa 2 anatawala Mushtara. Kwa hiyo hapa tutacheza na masaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi ya siku ya Jumaa ngapi? Ya Jumapili. Kwa hiyo hapa tunakuja kukuta kwamba siku ya Jumamosi na mtawala wake. Ina maana saa 1 asubuhi ya siku ya Jumamosi anatawala Zohari, yani saa ya Zohari. Saa 2 asubuhi anatawala Mushtara. Saa 3 asubuhi anatawala Mirihi. Saa 4 asubuhi ya siku ya Jumamosi anatawala Shamsi. Saa 5 asubuhi ya siku ya Jumamosi anatawala Zuhurati. Na hapa nilishawahi kuulizwa swali na mwanafunzi wangu leo ima jana, aliniuliza kwamba babu, umefundisha masaa yote lakini saa ya Zohari hatujaona. Je, swali lake anauliza saa ya Zuhurati siku ya Jumamosi anaingia saa ngapi? Kwa hiyo hapa tunamjibu jibu lake kwamba Zuhura ya siku ya Jumamosi unampata saa 5 asubuhi. Lakini pia saa 6 mchana anatawala Utwaridi ya siku ya Jumamosi, na saa 7 anatawala Kamari, na saa 8 anarudi Zohari. Kama tulivyofundishana masomo ya awali kwamba kila lisali moja hapa ama mtawala mmoja anatawala kila baada ya masaa 8. Ina maana saa 7 na saa 8 ndio anaingia mtawala. Kwa hiyo hapa saa 1 asubuhi alitawala Zohari, akarudi tena saa 8 mchana. Kwa hiyo saa 2 asubuhi alitawala Mushtara, atarudi tena saa 9 mchana. Ina maana saa 3 alitawala Mirihi, atarudi tena saa 10 jioni. Kwa hiyo hapo ndio tutaona kwamba kila baada ya masaa 8 anaingia mtawala mwingine. Ina maana saa 7, saa 8 anaingia yule yule mtawala aliyetawala mwanzo. Kwa hiyo kabisa saa 8 hapa anaingia Zohari, na saa 9 anaingia Mushtara, na saa 10 jioni anaingia Mirihi, na saa 11 jioni anaingia Shamsi, na saa 12 jioni anaingia Zukurati. Ina maana hapa masaa 12 ya mchana yatakuwa yameisha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kutwa nzima Shamsi ametawala mara mbili. Saa 1 usiku siku ya Jumamosi anaingia Utwaridi, saa 2 usiku anaingia Kamari, saa 3 usiku anaingia Zohari, saa 4 usiku anaingia Mushtara, saa 5 usiku anaingia Mirihi, saa 6 usiku anaingia Shamsi, saa 7 usiku anaingia Zuhurati, saa 8 usiku anaingia Utwaridi, saa 9 usiku anaingia Kamari, saa 10 alfajiri anaingia Zohari, saa 11 alfajiri anaingia Mushtara, saa 12 asubuhi anaingia Mirihi. Kwa hiyo hapa tunakuja kukuta masaa 24 haya ya utawala. Kwa hiyo hapa siku ya Jumapili saa 12, yani saa 11 dakika 45 mpaka saa 12 dakika 45 ametawala Mirihi, na saa 12 na dakika 45 mpaka saa 1 na dakika 45 atatawala Shamsi ambaye ni Jumapili. Kwa hiyo rudi nyuma kwenye masaa yetu na utakuta nimekuwekea masaa yote hapo na mambo yatakuwa safi. Nagusa kwenye description yetu, basi utakuta nimekuwekea kuanzia somo la kwanza ya masaa mpaka somo la leo. Kwa hiyo nimekuwekea masaa yote 7 na majina yake. Kwa hiyo na wewe kila utagusa kila saa na kazi zake utakuta. Kwa hiyo hapa na imani mwanafunzi wangu utakuwa umejifunza kitu kizuri pasipo kuwa na shaka ya aina yoyote. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.